Sasa.
LAPF.
Jiunge sasa.
LAPF.
Mimi najua namfungulia mjukuu wangu kutoka shule, kumbe ni wewe.
Hapana, ni mimi bwana.
Wewe ni nani? Wataka nini?
Nilikuwa nataka nipate kazi.
Ah, wewe sio Bwana Masumbuko wewe?
Mzee Majuto,
Karibu karibu kaka.
hebu nipe siri ya mafanikio yako.
Nilishtuka mapema sana. Nikajiunga na mfuko wa pension. Tena sio mfuko wa wasiwasi, ule wenye baba lao LAPF.
Hebu kwanza nipe faida zake.
Kuna pensheni ya uzee na ulemavu, kuna pensheni ya warithi, kuna mikopo ya elimu na ujasiriamali, kuna mafao ya uzazi na mingineyo kede kede. Tena kwa kazi mimi. Vyombo ndio hivyo hapo. Vioshe vitakate. Mimi niko ndani na wife.
Jiunge sasa.
LAPF.
Jiunge sasa.
Staafu kwa ufahari na LAPF.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha maadhimisho ya miaka 70 ya mfuko wa pensheni wa LAPF ambayo yatakwenda sambamba na mkutano wa 7 wa wadau wa mfuko wa LAPF utakaofanyika Arusha AICC. Naitwa Pascal Mayalla kwa niaba ya Godbless Mushi wa GBM Production ya Dodoma. Tunakuletea kipindi hiki tukizungumza na wadau mbalimbali wa mfuko wa LAPF. Karibuni.
Mfuko wetu wa zamani kuita LAPF ulianza mwaka 1944. Kwa inapofika mwaka huu wa 2014 inatimiza miaka 70. Kwa hiyo tutatumia mkutano huu wetu pia kufanya maadhimisho ya mfuko tangu imeanza miaka 70 iliyopita. Sasa katika kuadhimisha hilo, tutatumia nafasi hiyo kutathmini tulikotoka, nini mabadiliko yamefanyika ndani ya mfuko na kuona pia wapi tunakwenda baada ya hapo. Moja ya mabadiliko kwa mfano makubwa yamefanyika ndani ya mfuko, idadi ya wanachama imeongezeka, thamani ya mfuko imeongezeka, njia ya kutoa huduma pia imeongezeka. Wakati huo zamani najua level of automation haikuwa kama ilivyo sasa, lakini sasa matumizi ya mtandao, computerization pia kwa level ya juu. Pia mafao kwa wanachama wetu yameongezeka. Kwa hiyo tutatumia kipindi hiki kufanya tathmini nini kimefanyika tangu miaka 70 iliyopita, lakini pia tutatathmini sasa lingine baada ya kufika sasa 2014, kipindi cha mbele kikoje. Kwa kuna mikakati mbalimbali ambayo tumepanga ya kufanya baada ya hapo kwenda mbele tunakokwenda. Wapi tunakwenda sasa? Cha kwanza nafikiri mnafahamu mamlaka imefungua wigo sasa hivi, ime harmonize hata formula kwa wanachama wetu sasa ni moja. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye ushindani mkubwa zaidi. Lakini pia zamani kila mfuko ulikuwa una eneo la kisekta, kwamba LAPF ilikuwa inashughulika na local government, mfuko fulani labda serikali kuu, mfuko fulani sekta binafsi. Sipendi kuitaja mifuko, lakini sasa hivi wigo umefunguliwa, mfuko wowote unaweza ukaandikisha wanachama wa sekta yoyote ile. Lakini sasa iliyokuja hapa karibuni la kuharmonize formula, maanake pia linazidi kumpa mwanachama uhuru wa kuchagua mfuko upi aende, akijua kwamba formula ni moja, ana uhuru wa kuchagua mfuko anaotaka, sio lazima ilivyokuwa zamani kwamba lazima aende mfuko fulani. Maana yake nini hilo? Maana yake limeweka ushindani mkubwa zaidi. Kwa tunataka kwenda huko mbele sisi ni kuweka mfuko wetu kwenye mazingira mazuri ya ushindani, kuwa na staff ambao well motivated, staff wetu wenye selling skills kubwa zaidi, tuwe na karibu na wanachama wetu, kuwafikia kwa karibu kila wakati, kueleza ile nini tunafanya, kuboresha kwa maana size ya mafao yetu yakoje, acha tu idadi, hata ukubwa kikapu kile cha wanachama anapata kikoje. Ndio mikakati ambayo tunataka kwenda sasa. Level ya automation. Kwa mfano sasa hivi lazima wanachama wetu, tuna kauli mbiu yetu sisi tunasema unalipa jana, aweze kuingia kwenye mtandao, aweze kuona haki yake kwenye mfuko wake ikoje. Kwa hiyo ndio direction ya mfuko tunaokwenda sisi baada ya hapa. Uzoefu ambao umekusanywa na mfuko mpaka tumefika sasa umejipanga vizuri zaidi. Tumeaccumulate experience ya kutosha kuweza kutoa huduma nzuri nzuri zaidi kama nilivyosema awali kwenye mazingira ya ushindani. Kwa hiyo wanachama wetu wajipange kupata huduma iliyo bora zaidi kuliko kipindi chochote kingine cha utumishi kwao. Niwahakikishie wanachama wetu harmonization ya kikokotoo haimaanishi kupunguza kwa wanachama wetu, kupunguza mafao kwa wanachama wetu ambao tayari ni wanachama. Regulator ameweka wazi hilo kwamba mabadiliko yale yataanza kwa mwanachama atakayejiunga sasa.
Lakini yule ambaye tayari ni mwanachama hakuna mabadiliko, ataendelea kupata kwa formula ile ile ambayo alijiunga nayo. Lakini pia niseme nini madhumuni ya kufanya hivi? Nia ni nzuri kabisa kwamba Mtanzania huyu haijalishi wapi ametumikia, alikuwa anafanya kazi, atafanya kazi local government, atafanya kazi kampuni binafsi, atafanya kazi ya serikali kuu, atafanya kazi kwenye NGO, lakini bado mchango wake kikazi anatumikia nchi hii. Kwa lengo la serikali kwa kweli ni kuona kwamba wastaafu hawa wakifika umri wa kustaafu baadaye wote wametumikia nchi hii bila kujali sekta, idara au mahali kwa wanafanyia kazi. Ndio nia ya serikali kwamba waweke formula iwe moja ili Watanzania hawa waweze kupata pension inayofanana huko siku za usoni. Lakini rudie tena, haiathiri wale ambao tayari ni wanachama. Mamlaka inaongelea watumishi ambao watajiunga sasa, na nia ni njema kuweza kuondoa kilio cha Watanzania wengi kwamba kwa nini ukifanya kazi sekta hii unakuja kuwa na mafao tofauti pamoja na kutumikia nchi hii hii, lakini unakuwa tofauti na iliyofanya sekta nyingine. Kwa kweli ndio nia ya serikali, sisi tunaamini ni nzuri, na bahati nzuri funding level yetu, uwezo wetu kifedha sisi ni mzuri sana.
Jiunge sasa.
LAPF.
Jiunge sasa.
Staafu kwa ufahari na LAPF.
Kwa kweli mfuko huu ni wa zamani kama tulivyosema, na ulikuwa unahudumia zaidi watumishi wa serikali za mitaa na umeanza kabla ya uhuru mwaka 1944. Lakini mafanikio makubwa sana tumeyaona kuanzia mwaka 2000 ambapo wanachama kipindi kile walikuwa 34,000, lakini sasa hivi tunazungumzia wanachama 127,000, tunakaribia 130,000. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana la wanachama, na ongezeko kubwa hasa tumelipata kuanzia mwaka 2008 baada ya sekta ya hifadhi ya jamii kufunguliwa kwa kila mfuko kuandikisha kutoka sekta zote kupitia sheria namba 8 ya 2008 ambayo inaanzisha mamlaka ya udhibiti na usimamizi wa hifadhi ya jamii nchini. 2006 mfuko ulifanya mabadiliko makubwa ya kutoka kwenye mfumo wa akiba kwa mfumo wa pensheni, ambapo sasa wanachama wanapata pensheni ya kila mwezi. Na bado mwaka 2008 mfuko tulianzisha mafao mengine mawili, mafao ya uzazi pamoja na msaada wa mazishi. Lakini tuliona bado hayo hayatoshi, tuliendelea kuanzisha fursa nyingine. Tulianzisha fursa ya kukopa kupitia SACCOS, na pamoja na hayo mwaka 2010 tuliona haitoshi tena, tukasema ni vizuri wanachama wetu wapate mikopo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba wanapofikia miaka 55. Kwa upande wa huduma au wa mafao tumefanya maboresho mengi sana ambayo yanalenga kuhakikisha wanachama wetu wanakuwa katika hali nzuri zaidi wakiwa kazini na watakapostaafu. Mfuko umefanya jitihada nyingi pia kuboresha huduma zake katika kipindi hiki, ambapo awali mfuko ulikuwa na ofisi moja tu, lakini mwaka 2003 tulianza kufungua matawi mbalimbali. Mwaka 2011 tulianza utaratibu wa kulipa mafao kupitia ofisi za kanda. Lengo letu ni kuwa na muda mfupi uwezekanavyo wa kuwahudumia wanachama wetu. Kwa hiyo tulianza utaratibu wa kulipa kule kwenye kanda, na tunaona wengi wamefurahia huduma hiyo, na hasa yale mafao ya muda mfupi, mafao ya uzazi, mafao ya msaada wa mazishi, mafao ya kujitoa yanalipwa kule kule moja kwa moja kwenye kanda, na tunalipa ndani ya siku moja, hatuna utaratibu wa kuchelewesha sana. Lakini pia tulianza kufanya mawasiliano na maafisa utumishi kwenye maeneo yao ya kazi na kuwahamasisha kwamba wale wanaostaafu claims zao zitufikie mapema kabla ya tarehe ya kustaafu. Na tumefanya utaratibu, kwa kweli umetusaidia sana. Sasa hivi tuna malipo mengi, zaidi ya 70% ya malipo tunayofanya tunafanya kabla ya tarehe ya mhusika kustaafu. Na kwa sababu tumekuwa na database nzuri, ile database inatusaidia kuwakumbusha wale ambao wanakaribia kustaafu kwamba sasa mbona hatujaona claim yako wakati tunaona uko karibu kustaafu. Zile information tunazozipata mapema zinatusaidia kufanya maandalizi, na wengi tunawalipa wanapotoka tu kwenye ajira wakienda nyumbani na pesa zao ziko kwenye akaunti. Kwa upande wa maboresho ya huduma tumefanya mambo mengi, na niseme tu kwa utaratibu wa kulipa moja kwa moja kwenye akaunti ya mwanachama, mfuko wetu ndio ulikuwa mfuko wa kwanza kabisa kuanza kulipa pensheni za wanachama kwenye akaunti zao. Awali tulikuwa tunapitisha fedha hizi kwa waajiri na waajiri baadaye wanawapatia, na tuliona kulikuwa na usumbufu mwingi. Na baada ya maboresho hayo tumeona kwa kweli Mabadiliko yale yamewanufaisha wengi, na utaratibu wa sasa hivi watu wanapata taarifa kwenye simu. Kwa hiyo wengine wanapiga simu kuuliza hizi fedha mmetuwekea za nini? Yaani hawaamini kwamba wanaweza wakalipwa mapema kiasi kile. Kwa hiyo tumefanya maboresho mengi sana na tunaamini wanachama wetu wanafurahia sana huduma hii ambazo tunaendelea kuziboresha kila siku.
Kuna pensheni ya uzee na ulemavu, kuna pensheni ya warithi, kuna mikopo ya elimu na ujasiriamali, kuna mafao ya uzazi na mingineyo kede kede. Tena kwa kazi mimi.
Katika miaka hii 70 ya LAPF, upande wa rasilimali watu ni kwamba kama nilivyosema ni kwamba tumekuwa na rasilimali ambayo ni bora kabisa nchini. Ukilinganisha na miaka hiyo 70 ni kwamba kulikuwa na changamoto nyingi. Nitaje changamoto ya kwanza. Ya kwanza ni kwamba wakati mfuko sasa unatoka chini ya wizara, ambao kulikuwa ni kitengo tu ndani ya wizara, ulipokuwa unaanza kujiendesha wenyewe, serikali iliamua kufanya tathmini ya mfuko katika maeneo mengi pamoja na rasilimali watu. Iliweza kuagiza wataalamu wa rasilimali watu kutoka kule Afrika Kusini, kampuni inaitwa Solomon Consortium, ambayo ilipokuja hapa baada ya kutathmini rasilimali watu iliyopo ikilinganishwa na majukumu mapya ya mfuko, ikaona kwamba 70% ya wafanyakazi waliokuwepo walikuwa hawana taaluma zinazotosheleza kuchukua majukumu katika hali ya wakati huu. Kwa hiyo wakapendekeza kwamba ni vizuri mfuko ukaona njia gani bora ya kuwaondoa wafanyakazi. Sasa uongozi wa mfuko, bodi na management wakakaa, wakatathmini mapendekezo hayo, wakaona kwamba kulikuwa na njia mbili. Njia ya kwanza ilikuwa aidha kuwapunguza kwa maana ya kuretrench. Njia ya pili ilikuwa ni kuwapa muda wafanyakazi wapate hizo taaluma zinazotakiwa. Basi wakachagua njia ya pili, lakini njia ya kwanza hawakuifuta moja kwa moja. Baada ya miaka mitatu waliopewa, wakakaa wakaangalia tena, wakakuta bado kulikuwa na watu ambao bado hawajafikisha vigezo. Basi uongozi ukasema kwamba basi tutapunguza wale ambao wameshindwa kufikia vigezo. Lakini utaratibu uliochukuliwa kuwapunguza wale wafanyakazi ulikuwa ni mzuri sana, kiasi ya kwamba wakati ilipofika tarehe ya mwisho ya kuwapunguza wale wafanyakazi walifanyiwa sherehe kubwa, na kuna baadhi ya watu walikuwa nadhani kwamba wafanyakazi ukiwapunguza basi utakuwa umezua mgogoro mkubwa, na kwamba huenda siku ya kupunguzwa huko wafanyakazi wakawa ni wakali, wakatumia lugha chafu na pengine hata kutumia vurugu, kwa maana ya kwamba kutumia violence aina yoyote. Lakini alikuja mwandishi mmoja wa habari, nakumbuka kutoka ITV, akahudhuria hiyo sherehe, akakuta wale wafanyakazi wanacheza muziki, wanakunywa, wamefurahi kweli kweli. Wakaulizwa, hivi nyie ni kweli mmepunguza? Sema ni kweli. Lakini tumefanya fanyaje? Ni kwamba taratibu zilizokuwa zimetumika ni kwamba kuanzia mwanzo wale wafanyakazi walishirikishwa, hatukuwavizia, walipewa kabisa maelezo ya awali na kila mtu akawa anaelewa kinakuja kitu gani na kwamba ni nani na nani atahusika. Kwa hiyo tukashirikiana nao vizuri, tukawapeleka mpaka kwenye semina ya ujasiriamali kabla ya kuwapunguza, mpaka siku wanapunguzwa ile kitu walikuwa wameshaikubali, wanaifurahia. Ilikuwa ni achievement ya kwanza kubwa sana. Baada hapo sasa, kutokana na ushauri wa wataalamu, ilikuwa ni kwamba ni lazima sasa tupate wafanyakazi ambao ni wazuri. Kwa hiyo tukaanza kuajiri wafanyakazi ambao wana sifa zinazotakiwa katika mfuko. Kutokana na ukosefu wa mshikamano, kulikuwa kunatokea malalamiko mengi ya wafanyakazi hata na wateja wetu ambao wanapata huduma. Kulikuwa na barua nyingi zinaandikwa kila mahali, ikiwemo Ikulu, ikiwemo ofisi yetu ya Waziri Mkuu, TAMISEMI kwa Katibu Mkuu na vyombo mbalimbali. Karibu kila wiki au kila mwezi kulikuwa na barua ambayo inaandikwa kule. Na ilifikia wakati Katibu Mkuu TAMISEMI akaja kufanya kikao na wafanyakazi akisema, naomba mniambie matatizo yenu ni yapi. Wakamueleza, yakaletwa kwenye bodi, tukaanza kuyashughulikia. Lakini kwa kushirikiana na uongozi wa bodi, management na chama cha wafanyakazi TAGU, Tulikaa tukajiwekea mikakati ya jinsi ya kuondoa hayo matatizo na kujenga mshikamano. Baada ya muda mfupi kweli mshikamano ulijengwa vizuri, na nakumbuka aliyekuwa katibu mkuu wa TAMISEMI wakati huo, Mama Maimuna Tarishi, katika siku moja wakati anazindua baraza la wafanyakazi baada ya kupita miaka kama mitatu minne hivi, akauliza akasema, jamani, kumetokea nini LAPF? Mbona siku hizi sipati zile barua za malalamiko? Hata kusikia kutoka kwa wakubwa zangu sisikii. Tukasema mama, tumeyafanyia kazi yale matatizo yaliyokuwepo na yameisha. Kwa hiyo sasa kuanzia hapo kukawa na mshikamano mzuri, lakini pia tukawa na wafanyakazi ambao wana taaluma zinazolingana na mahitaji ya sasa ya mfuko.
Jiunge sasa.
LAPF.
Jiunge sasa.
Kimsingi miaka 70 kwa upande wa compliance ina maana kubwa sana kwa LAPF. Kwa maana ya kwamba mfuko umepitia vipindi tofauti. Umepitia kutoka kwenye wanachama wa serikali za mitaa peke yake, na sasa tunaongelea wanachama wa sekta zote za uchumi za nchi. Kwa hivyo ukiangalia kwa haraka haraka bila hata kwenda nyuma sana, labda ukianzia mwaka 2000 wakati mfuko ulipoundiwa bodi na kuwa shirika la umma, unakuta tumeanza huko. Ukiangalia mwaka 2002 wanachama walikuwa 41,000 na 58,000. Lakini tunaongea leo 2014 wanachama wako 127,327. Hapo unaondoa waliojitoa, unaondoa waliostaafu. Kwa kumekuwa kuna ukuaji mkubwa kwa maana ya compliance. Ningesema miaka 70 tunaongelea ukuaji wa members na kupendwa kwa mfuko katikati ya jamii ya Watanzania. Lakini pia kumekuwa na ongezeko la michango. Hao wanachama wanaoingia wamekuwa wanaingia na michango yao. Tulikotoka mwaka 2002 kwa mfano, ukiangalia michango ilikuwa kama somewhere milioni 8 hivi. Lakini tunaongelea leo mwaka 2014 michango ni around bilioni 157. Kwa hiyo unakuta kwenye compliance tunapoongelea miaka 70 tunaongelea kukua, kuongezeka kwa wanachama. Mfuko umependwa zaidi, hata umeweza kusifiwa na mamlaka ya usimamizi kwamba ndio mfuko unaokuwa kwa kasi kuliko yote hapa nchini. Lakini pia michango imeendelea kukua kwa kasi. Uwezo wa mfuko kulipa wanachama wake umekuwa mkubwa kiasi kwamba mfuko umeweza kuwaambia wanachama waweze kufungua madai yao miezi 6. Lakini pia tumeweza kuboresha mafao kutokana na wanachama kuendelea kuongezeka. Kwa nini kwa mfano tunasema ni mfuko unaopendwa zaidi? Ukiangalia historically huko nyuma tulikuwa tunawalipa wanachama kupitia kwa waajiri. Unapeleka fedha kwa mwajiri. Mtu kama ana deni anakatwa, saa nyingine anaweza akachelewa kulipwa. Tukatoka hapo tukaenda hatua nyingine, tukaanza kuwalipa wanachama kwa cheki. Tunawapelekea cheki. Lakini unaenda kumpelekea cheki, kumbe kastaafu kahama mji. Unampelekea cheki mahakamani mrithi, kumbe warithi wako mji mwingine. Tukatoka hapo, sasa hivi tunalipa direct kwenye account, malipo ya mkupuo na pensheni ya kila mwezi. Lakini tumeleta mafao mengine mazuri ambayo yanapendwa na watu. Kwa hivyo ukitaka kujua vizuri, njoo kule tuweze kukueleza kwa nini tumeweza kuimprove kwa uzoefu huu wa kudili na wanachama mpaka ukawa mfuko unaopendwa zaidi kuliko mifuko yote. Kwa hivyo watakaofika watasikia mambo mengi sana ambayo hawajawahi kusikia. Wengine wanafikiri LAPF imeanza juzi juzi. LAPF ilikuwa kutokea mwaka 1944. Sasa watapata yani imevuka vukaje kutoka ukoloni mpaka kipindi cha uhuru.
Karibu karibu kaka.
Hebu nipe siri ya mafanikio yako.
Nilishtuka mapema sana, nikajiunga na mfuko wa pension. Tena sio mfuko wa wasiwasi, ule wenye baba lao LAPF.
Sisi ni mfuko endelevu na kupitia historia yetu utaona kwamba tulibadilika kutoka mfuko wa akiba mwaka 2005 na sasa ni mfuko wa pensheni. Mfuko wa pensheni maana yake ni kwamba yale mafao sasa yanategemeana na formula, wakati akiba mafao yako yanategemea tu kile ulichochangia pamoja na riba ndogo ya uwekezaji. Kwa hiyo katika mifuko hii ya pension kama LAPF, swala la uendelevu, kwa Kiingereza tunaita sustainability, inakuwa ni jambo la muhimu sana. Na sisi tumekuwa tukifanya tathmini ya mfuko kila baada ya miaka 3, na tathmini ya kwanza baada ya kubadilisha tuliifanya mwaka 2008. Ya pili ikafanywa na mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii nchini mwaka 2010, na hivi karibuni tumemaliza Tathmini nyingine ambayo tumeifanya kwa hesabu za mwaka 2013. Kwa ujumla wake kuna viashiria vikubwa kwamba mfuko wetu unaendelea kuimarika na unaendelea kuwa ni mfuko bora zaidi, na yani tunaendelea kuwapa comfort wanachama wetu kwamba mafao yao yako salama. Kiashiria cha kwanza labda nisemee kwamba umri ule wa wanachama wachangiaji umeendelea kupungua mwaka hadi mwaka. Mwaka 2008 tulikuwa na umri wa miaka 42. 2010 ikashuka kidogo mpaka miaka 41 point kidogo hivi. Lakini tunapozungumza kwa hesabu za mwaka 2003, 2013, umri wa wanachama wetu umepungua mpaka miaka 38.9. Tuna wachangiaji wengi wenye umri mdogo, wenye umri mrefu wa kuchangia ukilinganisha na idadi ya wale wanaostaafu. Japokuwa nao wenyewe wanaongezeka, lakini ukiangalia ratio ama ule uwiano wa wachangiaji na wale wanaolipa mafao, kusema kweli bado ni kidogo sana, japokuwa unaongezeka. Na hiyo ndio tabia ya mfuko wote wa pension duniani. Lingine ni hata ile sasa kiasi kile cha miaka waliochangia wanachama wetu. Mwaka 2008 walikuwa kwenye wastani wa miaka 12. Sasa hivi imeshuka mpaka miaka 9 on average. Kwa hiyo utaona hata lile deni, kama tungepiga hesabu hizo, deni la lenyewe kwa uwiano huo la lenyewe linapungua. Lakini zaidi sisi katika idara yetu ya tathmini tunaangalia uwiano wa rasilimali na madeni. Na pia madeni haya tunapiga hesabu za madeni kwa kutumia kitu kinaitwa ongezeko la mshahara. Yaani hata kama unafunga duka leo, lakini una assume kwamba mtu yule ama yule mwanachama ata staff kwa mshahara ulioongezeka. Na kwa hiyo kwa njia hiyo ambayo ndio inapendekezwa na wenzetu wa mahesabu, ni kama sheria hivi, utakuta deni linakuwa, lakini pia rasilimali zinakuwa kwa kasi kufidia lile lengo. Na hapa ndo kuna kitu kinaitwa funding level. Utaona mazungumzo yangu ndugu mtangazaji yako kidogo magumu, lakini funding level ndio sasa ndio tunaiangalia na inakuwa kusema kweli. Mwaka 2008 ilikuwa chini ya 50%. Sasa hivi tuko tunakaribia 60%. Na imekuwa projected, yani inaongezeka na itafika karibu 80% baada ya miaka 30 ijayo. Na tuchukue fursa hii kuwakaribisha wanachama wengi kama ambavyo inaonekana pia watu wanajiunga kwa kasi, na ndio maana hata umri wa wachangiaji wetu unashuka. Tunaendelea kuboresha mafao. Mtaona kwamba mfuko wetu una uwezo pia hata wa kuanzisha mafao mapya. Hivi karibuni tumezindua fursa ya watu kwenda kupata elimu, na kusema kweli tunaendelea kadri hali inavyoruhusu, na tunaadhimisha miaka hii 70 kwa kuwa na mfuko endelevu, mfuko imara, mfuko wenye rasilimali za kutosha kuwahudumia wanachama wake mpaka mwisho.
Jiunge sasa.
LAPF.
Jiunge sasa.
Staafu kwa ufahari na LAPF.
Miaka 70 ya LAPF ni muda mrefu. Katika kipindi hicho mafanikio mengi yamepatikana, na mimi kama mkurugenzi wa fedha labda nijikite zaidi katika eneo hilo. Tumepata mafanikio sana katika eneo hili kwa sababu hesabu zetu zinafungwa kwa wakati kabisa. Hesabu hizo zinakaguliwa kwa wakati. Kwa mfano, hesabu hizi za mwaka huu unaoishia Juni 2014 tayari wakaguzi wameshatoka site, tunasubiri tu taarifa yao. Lakini si hapo tu, tunapata pia hati safi. Hesabu zetu kwa miaka mingi tu tumekuwa tukipata hati safi. Lakini kubwa zaidi sio tu tunapata hati safi, lakini pia ndiyo hesabu bora zaidi katika mifuko yote ya hifadhi ya jamii hapa nchini. Kama utakavyokumbuka, ndugu mtangazaji, tumekuwa tukipewa tuzo na NBAA, the National Board of Accountants and Auditors, kama washindi wa kwanza. Naona certificate hii hapa. Tumepata tuzo hii kwa miaka 5 mfululizo kwa kuandaa hesabu bora zaidi katika mifuko yote ya hifadhi ya jamii hapa nchini. Lakini Pamoja na mafanikio hayo pia net assets au assets za mfuko, yani thamani ya mfuko imekuwa ikiongezeka kwa kasi nzuri sana. Kwa mfano mwaka 2013 tulikuwa 645 billion. Mwaka 2014 Juni, ingawa taarifa ya mkaguzi haijatoka, tuko 780 billion. Ukuaji huu ni wa kasi wa karibu 20% kwa mwaka. Mungu akijalia, mwaka 2015 Juni labda tutafika trilioni 1. Na kutokana na ukuaji huu wa kasi wa thamani ya mfuko, idadi ya wanachama, hata mamlaka ya udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA ilitupa tuzo kama mfuko unaokua kwa kasi zaidi hapa nchini. Sehemu kubwa ya fedha za mfuko zinaelekezwa katika uwekezaji mbalimbali, na hii ni eneo la kujivunia. Tunawekeza katika majengo, katika dhamana za serikali, katika hisa zilizopo katika soko la mitaji Dar es Salaam Stock Exchange pamoja na maeneo mengine. Kuhusiana na mkutano wa Arusha, ujumbe wetu wa ujumla kama mada ya mkutano huu inavyosema ni kwamba tunajivunia miaka 70 ya utoaji wa huduma bora. Na utoaji wa huduma hizi ni pamoja na ulipaji wa mafao. Idara yangu inahusika moja kwa moja na zoezi hili la kulipa mafao ya wanachama, na kauli mbiu yetu ni kwamba tunalipa jana, tofauti kabisa na mifuko mingine. Tunalipa mafao hayo kwa wakati, kwa mujibu wa sheria. Lakini lingine, nikirudi tena kwenye masuala ya fedha, tuhakikishie wanachama wetu kwamba tunazingatia sheria na kanuni za fedha katika kutunza michango yao, na ndio maana nilisema pale mwanzoni kwamba tunaandaa hesabu zetu kwa wakati na hesabu hizo zinakaguliwa kwa wakati, na tumekuwa tukipata hati safi wakati wote, na pamoja na hayo pia tunapata na tuzo za NBAA. Kwa hiyo tuhakikishie wanachama wetu kwamba fedha zao ziko salama na mfuko wa LAPF ni mfuko unaokua kwa kasi zaidi hapa nchini.
Nilishtuka mapema sana, nikajiunga na mfuko wa pension, tena sio mfuko wa wasiwasi, ule wenye baba lao LAPF.
Jiunge sasa.
LAPF.
Jiunge sasa.
Staafu kwa ufahari na